Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo tunakwenda kuiangaza basi ni maisha binafsi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na ile orodha ya wachezaji 10 wa Yanga ambao wanamiliki wachumba wazuri, wanamiliki wapenzi wazuri, wanamiliki wake wazuri, na tunakwenda kuitazama orodha hii kutokana na ile tabia ya baadhi ya wachezaji kuweza kuweka maisha yao binafsi katika mitandao ya kijamii. Hakika kufanya hivyo sometimes kuna wa inspire vijana wengine kuweza kuiga mambo mema kutoka kwa wachezaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao wanaongoza kwa kuwa na wanawake warembo. Hii ni kutokana na likes pamoja na comment ambazo wachezaji wao wameweza kuzipata mara baada ya kuposti picha za wenza wao. Sasa kabla ya kuendelea mbali, wewe kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unaamini klabu hii ya soka ya Yanga itakwenda kufanya mambo makubwa msimu huu, bonyeza like katika video yetu, alafu twende sasa hapo eneo la comment, ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga Sports Club kutokea maeneo gani, na je, ndani ya kikosi cha Yanga ni wachezaji gani unaowapenda? Tuambie listi ya wachezaji wako wawili tu ambao unawapenda katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 wenye wapenzi wanawake wachumba wazuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nafasi ya 10 inakamatwa na kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Yanga kutokea mkoani Morogoro nchini Tanzania, Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu anapopewa nafasi ya kukaba. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine nje ya mpira basi anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki na kuweza kufunga ndoa. Kwa hiyo Zawadi Mauya anatufungulia pazia letu kwa kuweza kukamata nafasi ya 10 kwa kuwa mchezaji wa Yanga anayemiliki mwanamke mrembo, mwanamke mzuri. Ukiachana na Zawadi Mauya kukamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakamatwa na Augustine Okrah Magic. Sote tunafahamu Okrah ni mchezaji ambaye amesajiliwa Yanga Sports Club akitokea Ghana katika klabu ya soka ya Bechem United. Mchezaji huyu Okrah anacheza na eneo la winga namba 7, anasifika kwa kasi, uwezo wa kufunga na kutengeneza pasi za magoli. Lakini nje ya mpira wa miguu Okrah amefunga ndoa na mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa waliweza kufunga ndoa kule nchini Ghana mwaka 2023. Kwa hiyo Okrah ni mchezaji wa 9 anayemiliki mwanamke mzuri katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji anayekamata nafasi ya 8 kwa kumiliki mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala, raia wa DR Congo. Mchezaji huyu tunaona anasifika zaidi kwa kupiga majalo, ni mchezaji wa viwango vya juu kweli kweli, ni fullback ambaye anacheza namba 3 akitumia mguu wa kushoto, raia wa DR Congo. Lakini nje ya mpira wa miguu basi tulizo la moyo wake analipata kwa mlimwende mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni Joyce Lomalisa Mutambala akiwa na mpenzi wake katika moja ya mapozi ambayo aliweza kutoka kwa ajili ya kwenda kujivinjari. Kwa hiyo Lomalisa Mutambala anatembea na mwanamke mzuri kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya Joyce Lomalisa Mutambala kukamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji 10 wenye wanawake wazuri Young Africans. Mchezaji anayekamata nafasi ya 7 kwa kuwa na mwanamke mzuri ni mchezaji kutokea Zambia, Kennedy Musonda. Top striker huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji wanaofanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club, lakini nje ya mpira wa miguu Mzambia huyu basi amefunga ndoa na mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wanapendana sana, wamebahatika kupata watoto watatu.
Ambapo tunaona kwa upande mwingine Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao katika likizo zake anazitumia kwenda sehemu mbalimbali, lakini akiwa na familia yake hii ambayo kwa upande mwingine wana watoto watatu, wawili wakiwa ni wa kiume, mmoja mdogo akiwa ni wa kike. Kwa hiyo tunaona Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji wanaospendi sana kula bata nchi tofauti tofauti akiwa na mke wake na familia yake. Kwa hiyo Kennedy Musonda ni mchezaji wa saba anayemiliki mwanamke mzuri katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji anayekamata nafasi ya sita kwa kuwa na mwanamke mzuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Yanga, raia wa Mali, Djigui Diarra. Wenyewe wana Yanga wamempa jina la Screen Protector. Hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kusimama katika milingoti mitatu na kuweza kuzuia. Ni mzuri wa katika footwork, yani kutumia mguu, mpira wa miguu, ana uwezo mkubwa wa kufanya saves za maana, na tumemshuhudia hili imeweza kumfanya kushiriki michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 akiwa na timu ya taifa ya Mali. Diarra nje ya mpira wa miguu anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni Diarra akiwa katika pose zito na mpenzi wake huyu, ambaye kwa upande mwingine taarifa zinadai kwamba wawili hawa wapo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia Diarra ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana mwanamke mzuri akikamata nafasi ya sita ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji anayekamata nafasi ya tano kwa kuwa na mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, basi ni mshambuliaji mpya wa Young Africans kutokea Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Hapa tukienda kumuongelea Joseph Guede. Joseph Guede ni mchezaji mpya wa Yanga Sports Club, ni mshambuliaji hatari, anajua kufunga huyo, ana balaa zito na anajua kufunga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Basi nje ya uwanja mchezaji huyu anamiliki chombo, anamiliki mwanamke mzuri kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni Joseph Guede akiwa na mwanamke wenyewe hupenda kumuita Shombe Shombe. Of course anapendeza, ni mzuri, anavutia kama inavyoonekana katika video yetu. Inamfanya Joseph Guede kukamata nafasi ya tano kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya nne kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Mahilesle Makudubela. Tukisema Mahilesle Makudubela hutonielewa, ila nikisema Skud, mchezaji ambaye alisumbua katika usajili wa dirisha kubwa kutokea Afrika Kusini, basi mchezaji huyu ndani ya uwanja anafanya vizuri, ni mchezaji mwenye mbwembwe, mwenye kuweza kuchezea mpira, lakini nje ya uwanja mchezaji huyu ana mwanamke mzuri ambaye amejaliwa kufunga ndoa na kubahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Skudu Makudubela na mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Mwanamke huyu ni mrembo mwenye mvuto wa kuvutia. Hakika Skudu ni miongoni mwa wachezaji mwenye wanawake wazuri. Kwa hiyo Skudu anakamata nafasi ya nne kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya tatu kwa kuwa na mwanamke mzuri ni kiungo kutokea visiwani Zanzibari, Mudathiri Yahya Abbas. Hakika tunafahamu Mudathiri Yahya Abbas aliweza kukiri na kusema yeye ni shombe shombe. Kiungo huyu ambaye anacheza eneo la kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji, basi anapata nafasi ya kucheza ndani ya Yanga Sports Club, lakini nje ya uwanja amefunga ndoa na mwanamke mrembo kweli kweli, mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Mwanamke huyu ni mrembo mwenye mvuto wa hali yake, ukimwangalia Mwenyezi Mungu amembariki uzuri ambao unavutia, na Mudathiri ndo hapo anapopooza moyo wake. Kwa hiyo huyo ndiyo Mudathiri Yahya Abbas akikamata nafasi ya tatu kwa kuwa na mwanamke mrembo mzuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji anayekamata nafasi ya pili kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji kiraka Faridi Musa Malikisha, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza fullback namba 3, mwenye uwezo wa kucheza namba 10, mwenye uwezo wa kucheza namba 7, mwenye uwezo wa kucheza namba 11. Mchezaji huyu tunaona anacheza namba nyingi uwanjani, na ndio hata hivyo nje ya uwanja mchezaji huyu anamiliki mwanamke mrembo na mzuri ambaye anavutia, na mwanamke huyu inamfanya mchezaji Faridi Musa Maliki kukamata nafasi ya pili kwa kuwa na mwanamke mrembo. Mwanamke huyu ukimwangalia amestaarabika, anavutia. Huyo ndiyo Faridi Musa akikamata nafasi Ya pili kwa kuwa na mwanamke mrembo, lakini anayekamata nafasi ya kwanza ni mchezaji Nickson Kibabage, raia wa Tanzania mwenye uwezo wa kucheza namba 11 na mwenye uwezo wa kucheza namba 3. Fullback huyu mwenye uwezo mkubwa wa kupandisha majalo, basi nje ya uwanja anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki Nickson Kibabage kuweza kupata mtoto mmoja wa kike na mrembo huyu ambaye inamfanya Kibabage kukamata nafasi ya kwanza kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako katika kapo hizi 10, je, ni kapo gani ambayo imeweza kukuvutia? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.